Mimi nitapokea maswali 10 kama alivyosema hapa. Lakini ningependa yahusiane na event yenyewe, kwa sababu lengo ni kujenga na kuhamasisha watu waweze kuja kuenjoy na pia kusupport, kufanya usafi, kwa sababu hii ni kampeni yetu ya Mheshimiwa Amos Makalla. Sio tu tunafanya kwa sababu ni mkuu wa mkoa, hapana. Tunafanya kwa sababu Amos Makalla ameonyesha kwamba anajali watu wake wa mkoa wake, wa kuhamasisha kwamba usafi ni kitu cha msingi na usafi huo unaweka mbali maradhi. Kwa hivyo ndio maana tumeona ni imekuwa rahisi sana kufanya hili jambo, kwa sababu ni jambo la kijamii na ni jambo ambalo tunalifanya kila siku. Maintenance yetu ndio itakuwa ni unaishi katika maisha yenye katika maisha ambayo unakaa unajiepusha na maradhi. Ukifanya usafi utakuwa uko mbali na maradhi. Naam, naomba ningepokea maswali kutoka kwenu kama kuna maswali. Zungumza, sema kwa sauti.
Mimi naitwa Prince natoka Bongo TV. Swali langu ni kwamba tunafahamu Harmonize ni mmoja wa watu ambao wanahusika kwenye kampeni hii ya usafi. Nitegemea labda tungemuona hapa na yeye yupo akishiriki.
Harmonize ni balozi mwenzangu. Kama atapata nafasi kiukweli anaweza akaja, lakini pia yeye mwenyewe alifanya. Unajua ukiwa balozi, tumeteuliwa mabalozi, ila Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa Harmonize anafanya huko, mimi nafanya huku, nahamasisha wenzangu huku na atahamasisha wenzake huko, lakini vile vile akijisikia kuja anakaribishwa, sababu sisi wote ni mabalozi wa usafi at the end of the day. Yes. Swali lingine.
Na swali hapa. Hadi umesema kesho tutaangalia mechi hapa.
Ndio.
Na wewe utakuwa ni mmoja wapo.
Ndio.
Utakuja umevaa jezi gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, hilo halifichiki.
Hadi Ulaya Liverpool.
Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapo ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League, mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema. Kwa sababu mpira huo unadunda.
Kabisa. Utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili, Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao.
DStv
DStv tunao. Tuko na DStv ambayo inaonyesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa.
Alikiba, mimi nikupongeze kwa juhudi ambazo unazifanya. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wa wasanii wengine wa kuiga.
Ndio.
Naomba tuzungumzie kwenye eneo la michezo ambao pia umetoka kuzungumzia kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na wote tunajua hilo. Kesho kampeni rasmi itafanyika kwa Rais Magufuli na wapo wamekuja kutuelezea. Labda tufahamu wewe shabiki wa Yanga, kesho kuna mchezo mkubwa wa nchi Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Lakini pia wewe na kampeni yako pia, tumesema pia shabiki wa Liverpool. Labda tuje mchezo wa Simba na Yanga, wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huo ambao unakwenda kutetemesha nchi, na pia kuna kampeni nyingi ambazo zitaendelea katika mchezo huo?
Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga ya msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana. Hata tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko.
Ali, hongera sana. Labda mimi ningetaka kuuliza kwa kwamba kuzungumzia issue ya jana ulipigwa ile mechi yako ya
Yes. Swali zuri.
Mechi ya wewe na Samatta mwaka huu itafanyika mkoa gani? Labda ni tarehe gani? Na je, tutegemee Samatta atakuwa ndani?
Swali zuri sana bosi. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6, na nishaanza kupost nadhani nimeona nimeanza kuitease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jersey ambazo zitakuwa ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nampiga tena safari hii.
Na ile mechi iliyopita mlituahidi kwamba kuna wachezaji kutoka nje ya nchi watakuja Tanzania. Wewe ulituahidi kwamba kuna wasanii wenzio wanaoimba wengine wa Nigeria na nchi nyingine tutawaona, lakini mwisho mkaja mkatuambia kwamba ilishindikana kwa ajili ya corona.
Yes.
Je, mwaka huu tutegemee vipi?
Pengine kwetu hatuna corona, labda kwao ipo, ila tutajitahidi. Tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio tu waje watu wachezaji kutoka nje, kwa sababu pia nao wana support, kwa sababu sisi ni yetu ya Samakiwa Foundation kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao walitoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii. Siwezi kukubali. Naam boss.
Pia 360 marketing and sales manager.
Ndio.
Ningependa kugusia kwa kesho usafi tunaanzia maeneo gani? Labda tutaanzia maeneo ya Sigara, wapi, watatokea wapi kuelekea wapi?
Haya, mratibu. Ili swali lake huyu.
Usafi tunaanzia hapa, hapa ndo starting point.
Tunaanzia Sigara.
Tunaanzia hapa Sigara kuelekea Segerea, wengine wataelekea Bima.
Yaani tunajigawa.
Tunajigawa.
Yeah, okay. Aha. Swali lingine boss.
Okay,
Makapelo kufunika.
ndio. Bro mimi.
Mtauliza wote wawili. Wewe anza.
Okay, tumezungumzia sana na usafi, tumezungumzia mpira na muziki pia. Mimi naomba nirudi kwenye muziki kwa sababu ndio sehemu ambayo upo, lakini pia tumekuzoea. Sisi ni watu ambao tunakuangalia sana, lakini pia mashabiki wanakuangalia sana, wanafuata kile ambacho unakisema, lakini pia msanii mwingine akisema, labda akitaja na jina la ALIKIBA, anakuwa ana expect pia kitu kutoka kwa ALIKIBA. Nimeona kupitia Instagram ya H.BABA kuwa kuna kazi inatoka ambayo amekushirikisha, lakini pia sijaona neno lolote kutoka kwako. Kuna kazi ambayo tayari umeshafanya na H.BABA hivi karibuni au ndio vile tu na
Ah. Chibaba mimi ndugu yangu. Jambo analolisema liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo siwezi kukataa. Na alafu unajua kila mtu ana target zake na strategy yake ya kupromote jambo lake. Mimi sitaki kumvurugia mipango yake.
Okay.
Tumsubiri.
Okay.
Ah.
Hii ina maana hakuna kazi ambayo umefanya.
Ah, wewe usitaki kutaka kujua sasa. Wewe usitaki kujua, nimeshakwambia hizo plani za H.BABA. Muache H.BABA kama H.BABA, ana plani zake, msubirie ngoma na ALIKIBA. Au ndio hilo swali alouliza huyo?
Hamna. Yaani mimi niseme kwamba nakushukuru sana brother ku support kwenye swala hili la usafi. Najua ni swala kubwa sana na usafi ndio kila kitu yani. Yaani kama unavyoona kijana bila usafi bado hujawa kijana.
Binadamu yoyote.
Binadamu yoyote bila usafi, bila kufanya usafi bado hujawa binadamu.
Kijana.
Kwa hiyo brother, mimi nakupongeza sana brother, jambo hili sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana kwa pongezi zako. Huyu alichokuwa anasema ni kwamba ananipongeza kwa jambo hili la usafi ambalo ni jambo la kupongezana kwa kila mtu. Kwa sababu bila usafi hawezi kuwa binadamu aliyokamilika.
Lazima uwe kidogo kichwani hauko sawa, ndio maana unaweza ukawa mchafu. Lakini ukiwa mzima, binadamu ukamilika kabisa, timamu kichwani, usafi ni kila kitu. Naam. Tumemaliza maswali. Yaani hapo masubiria ya kipenga, haya uliza lolote lile. We,